Kanisa unalileta kwenye makambi bila sadaka ya kambi. Waimbaji wamegonga sale bila sadaka ya kambi. Hapa napo pana kiongozi, kuna kiongozi wa kanisa, kuna kiongozi wa kwaya. Yaani tunakoelekea sadaka ya kambi itakuwa kama promotion. Tunaleta askari wanachapa kwanza washiriki wote waliokuja kwenye makambi, chwa chwa, ili kusudi mwelimike. Maana kazi yetu wachungaji ni kufundisha neno la Mungu. Matokeo yake wiki nzima sadaka ya kambi. Sadaka ya kambi huelewi kwamba ni ya kutolewa. Pasa sweet. Leo mpaka siku 4 tunafanya promotion ya sadaka ya kambi, kitu ambacho washiriki wanakielewa, ila kuvaa makeup, nywele leo imelazwa kama ya dogi, kesho imeangalia kwenye pua, kila namna ya show. Sadaka ya kambi. Sasa niulize, well, sijui huyu Eliya alipoambiwa na kale kamama akapata hofu. Nini maana yake? Viongozi wengi wa siku za mwisho baada ya vitisho wameogopa, wamejificha, wameiacha kazi ya Mungu inadhalilika. Si ni sawasawa na wewe mama?